Wassalam ala Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nitakumbusha kuhusu aina mbili za watu wa motoni. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kala, amesema, sinfani min ahli nar lam arahuma ba'd, watu aina mbili ni watu wa motoni, lakini bado sijawaona katika zama zangu. Qaumun ma'ahum siyatun kaasnamil bakara, kwanza ni watu ambao wana vifimbo kama vile mikia ya ng'ombe, yadhuribuna biha nnasa, wanawapiga watu kwa vifimbo hivyo. Wanisaun kasiyatun ariyatun, na pili ni wanawake waliovaa lakini wako uchi, mailatun mumilatun, wenye kutoka na kuacha wengine katika kumtii Mwenyezi Mungu. Ruusuhunna kaasnimatil bukhti mailatin, vichwa vyao ni kama vile nyundo ya ngamia yenye kuondoka. La yadkhuluna aljannata, wanawake hao hawataingia peponi, wala yajiduna rihaha, na wala hawatanusa harufu yake. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Ndugu zangu Waislamu, muda wangu umekwisha. Wa ilahuna, na mpaka hapa, aqulu, ninasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah ibn Abdullah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nitaeleza kuhusu ubora wa kukaa na elimu. An Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Waqid radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bainama huwa jalisun nas ma'ahu, wakati akiwa amekaa na watu wakiwa pamoja naye, idh aqbala thalathatu nafar, hafla kilifika kikundi cha watu watatu. Faama ahaduhum faraa furjatan fil halaq, ama mmoja wao aliona nafasi katika mzunguko huu, fajalasa ilaiha, akakaa katika nafasi hiyo. Wa ama al-akhar, ama mwingine, fajalasa khalfahu, yeye alikaa nyuma yao. Wa ama thalithu, ama watatu kati yao, faadbara dhahiba, alitoa mgongo hali ya kuondoka. Falamma faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min kalamihi, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza maneno yake, qala, alisema, Allahu ukhbirukum an nafari thalathi, hivi nikufahamisheni kutokana na kikundi cha watu watatu. Fa amma al-awwalu, ama mtu wa kwanza, faawa ila Allahi, amejihifadhi kwa Allah, fa allahu Allahu, Allah akamhifadhi. Wa amma thani, ama la pili aliyokaa nyuma ya safu, fastahya min Allahi, ameona haya kwa Allah, an yuudhia nnasa, kuwaudhi watu waliokaa, fastahya Allahu minhu, Allah akamwona haya. Wa amma thalithu, ama la tatu aliondoka, a'rada fa a'rada Allahu anhu, yeye amempuuza Allah naye akampuuza. Rawahu Bukhari wa Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Ndugu zangu Waislamu, muda wangu umekwisha. Wa ilahuna, na mpaka hapa, aqulu, ninasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah ibn Abdillah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nitawakumbusha kuhusu wakati wa kukaa njiani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liashabihi yauma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja kuambia masahaba wake, iyyakum wajulusa fi turqati, jiepusheni kukaa njiani.
Natahaddathu fiha, kwa sababu tunazungumza katika makazi hayo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha abaitum ila almajlisa, mkikataa isipokuwa mkaendelea kubaki humo, ba'tum tariqa qaum, basi iteni njia haki yake. Qalu, wakauliza, wama haqu tariqi ya Rasulullah, ni zipi haki za njia ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema, kaful basari, ni kuinamisha macho, wa kaful adha, kuzuia maudhi, wa raddu salami, kurudisha salamu, wal amru bil ma'rufi, kuamrisha mema, wa nahyu anil munkar, na kukataza maovu. Muttafaqun alayhi. Hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ndugu zangu Waislamu, muda wangu umekwisha. Wa ila huna, na mpaka hapa, aqulu, nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Rahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah ibn Abdillah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi pia vile vile nitakumbusha kuhusu hadithi an Uqba ibn Amir, kutoka kwa Uqba mtoto wa Amir, radhi Allah ziwe juu yake, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, iyyakum wadkhula ala nisai, jiepusheni kuingia kwa wanawake. Faqala rajulun minal ansar, mtu mmoja katika Ansari akauliza, afaraita alhamwa, ewe Mtume, unaonaje huyu anaingia kwa wanawake matakuwa ni shemeji? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alhamul mautu, kumwogopa shemeji zaidi hata ya kuogopa kifo. Hadha alhadithi yadullu ala tahdhiri shari, hadithi inajulisha kutahadharisha kufungwa. Dukhul aqaribi zawji ala baiti zawji, kuingia ndugu mke kwenye nyumba ya mume, wazauju aibu, na hali ya mume hayupo, illa idha kana lizaujati mahramuha, isipokuwa akiwemo marhamu wa mke. Ndugu zangu Waislamu, muda wangu umekwisha. Wa ila huna, na mpaka hapa, aqul, ninasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.